Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa kuwa wazazi wa Elijah. Hakika tumejifunza mambo mengi na kila siku ilikuwa ya baraka kuwepo naye. Lakini pia nimshukuru sana mume wangu, amekuwa pamoja na mimi bega kwa bega kuanzia mwaka jana mpaka sasa. Katika changamoto zote za afya hajawahi kutuacha. Mume wangu, Mungu akubariki. Na kila siku hata mimi nikionyesha huzuni, amekuwa akinitia moyo sana, pamoja na kwamba wakati mwingine moyo wake unaumia, lakini alikuwa anajitahidi kuficha nisiweze kuona ile huzuni ili na mimi nitiwe nguvu. Ninawashukuru sana wazazi wangu, mama na baba, kwa kuwa pamoja na sisi, kutembea pamoja na sisi. Nilipojifungua mama hakuwepo, alikuwa anamuuguza baba Dar es Salaam. Lakini mama yetu mdogo alisimama sana na sisi. Hakuacha kuhudhuria hospitali kila ilipoitwa leo, akitutia moyo. Nimshukuru sana mama yetu na baba yetu, mama mchungaji, baba mchungaji. Wametembea sana na sisi katika hii safari. Mama amekuwa akihudhuria hospitali mara kwa mara, akituombea, akinitia moyo nisikate tamaa, na nilimwona Bwana. Napenda kuwashukuru ndugu zangu, dada zangu, wadogo zangu, kanisa zima la Calvary, wafanyakazi wenzangu. Hakika napenda kushukuru kurugenzi wa kampuni ya Yas, wametembea na sisi kabisa, yaani nashindwa kueleza, lakini Mungu wa mbinguni awakumbuke. Maisha ya Elijah yalikuwa baraka kwetu na tulimwona Bwana katika kila hatua. Alizaliwa, alipata changamoto ya kupumua. Tulimwamini Mungu. Haikuwa rahisi kwa sababu nilienda hospitali nikitarajia labda baada ya siku 2 au 3 nitakuwa nimeruhusiwa kwa sababu nilifanya operation, lakini haikuwa hivyo. Nilipokuwa nimekwisha amka kwenye wodi, mume wangu alirudi na kuniambia mtoto alipata changamoto kupumua na hivyo amewaishwa kwenye NICU hospitali ya Seliani kwa ajili ya matibabu zaidi. Alinitia moyo kwamba ni kitu cha muda mfupi, lakini haikuwa hivyo. Nilipokuwa discharged nikajoin mtoto. Ilikuwa safari ndefu kidogo, lakini sikukosa tumaini kwa Bwana. Tulisafiri mpaka Nairobi kwa matibabu zaidi na Mungu alitusaidia. Hata tulikuwa tukipokea taarifa mbaya za kuvunja moyo, Mungu alinikumbusha kwamba bado yeye ni msaada kwetu. Kwa hiyo kila nikipokea negative report nilikuwa ninashukuru madaktari, nilikuwa naingia kwenye maombi nikifuta, kwa sababu ripoti ninayoamini ni ya Mungu. Yeye alisema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa hiyo nilikuwa nikifuta kila taarifa ambayo nilifuta, na nikajifunza kutamka kwa mtoto kile ninachotamani kukiona, na ndicho kilichokuwa kikitokea. Mungu alitutendea. Mtoto alikaa kwenye oxygen kwa muda kidogo, lakini Mungu alimtoa, akampulizia pumzi yake ya uhai, akaweza kupumua mwenyewe. Na kila jambo tulilomwamini Mungu, Mungu alifanya. Lakini kwa sasa imempendeza Bwana kwamba awe naye. Kama binadamu tunatamani tungeweza kuendelea kuwa naye tukimwona akikua na akifanya mambo mengi, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, na aliahidi kwamba tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti atatembea pamoja na sisi. Huwa napenda niwatie moyo, haijalishi unapitia nini, haijalishi ni gumu kiasi gani, mwamini Mungu na utamke kile unatamani kuona, kwa sababu uzima na mauti viko kwenye vinywa vyetu. Na nilichojifunza ni kwamba the will of God is always perfect and pleasing no matter what I see.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msiwe serious sana. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kusoma historia ya marehemu. Baba amesema vizuri ya kwamba umaana au uthamani wa maisha ya mtu hautokani na urefu wa umri au number of days ambazo mtu ameishi, lakini kusudi. Kwa hiyo mniruhusu nisome historia ya marehemu. Asante. Ukapumzike. Kuna mtu alisahaulika hapa jamani.
Jamani, nimemsahau wifi yangu Mchungaji Mary. Hakusita kutembea na sisi. Alikuwa akinitia moyo kila siku na kuniambia tunakataa ripoti mbaya, tutamke uzima, na mpaka leo yuko hapa. Tunawashukuru sana. Asante sana wifi yangu.
Haya, wengine leo wasahau, mimi nitawakumbuka. Na mimi nitawakumbuka. Kwa sasa historia jamani, Mungu alitubariki na huyu mimi namuita champion ya sababu ya matukio kadha wa kadha ambayo yalimkuta kwa umri wake mdogo, mpaka mimi nikasema mimi ningekuwa kwenye viatu vyake ningezima mapema sana. Yaani mimi tu mwenyewe, kwa sababu ya ukiangalia mapito aliyopitia na viwango vya upasuaji tu vyenyewe ambavyo na mara za upasuaji ambazo amekuwa nazo ni nyingi kulinganisha na umri wake. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 9. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunajiandaa na maandalizi ya sikukuu ya vijana hapa kanisani, na ghafla tu mke wangu akaniambia kwamba kuna vitu. In fact hii safari yetu ni ya miezi 10 ya kupita kwenye tulikuwa na mnenaji alikuja hapa kutoka Ethiopia akasema Mwanzo 1 mstari wa 2, pale ambapo dunia, I mean, kulikuwa na giza lililotanda, alafu baada ya hapo Mungu ndo akatamka na iwe nuru. Sasa sisi giza letu lilianza mwezi wa 7 nilipomaliza tu ibada ya Arusha kwa Yesu hapa, tulipomaliza tulipofanya ibada ya kusifu na kuabudu usiku ule, siku niliyosema sasa nipumzike baada ya mahangaiko ya siku hiyo na nikae pamoja na familia, ndio siku hiyo mke wangu akaanza kupata changamoto za afya na complications za ujauzito. Kwa ratiba za kwenda mahospitalini zikaanza hapo mpaka kufika mwezi wa 9 tarehe 27 huyu bwana mkubwa akawa amekuja. Na alipokuja Mungu akatubariki kuwa naye kwa kipindi hicho, lakini alikuwa na changamoto miezi yake yote mitatu ya mwanzo aliitumia akiwa kwenye oxygen na aliitumia akiwa kwenye hospitali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya uimara ambao aliweka ndani ya huyu mtoto sana. Miezi 6 ya huyu mtoto kuishi imekuwa ni miezi ya kufunuliwa kwa Mungu kwetu kwa viwango vingine vipya sana. Hilo ndo nalojifunza mimi kwamba Mungu amejifunua kwangu. Nimekuwa nikirukaruka na kuambia chukua kitambaa ruka juu, rusha juu, au kama una kitambaa toa wigi. Unamsifu Mungu pasipo kuelewa kina cha wewe Mungu naye unaelewa kwamba na uwezo wa kutenda mpaka wapi. Lakini kwa maisha ya huyu ninaamini nina kitu cha kumwambia mtu kwamba Mungu anaweza akatenda hata kama kwa hali ambayo inaonekana kabisa imeisha, kwa sababu kuna scenario ilitokea ambayo ilikuwa tumeshasema basi hapa tumeshindwa, lakini Mungu alimrejesha kutoka kwenye kufa akawa hai tena, na ndo kutoka hapo akarudi sasa mikononi mwetu. Yani akatoka pale hospitalini na kurudi mikononi mwetu. Pale hospitalini walimpa jina la kuitwa kaka mkubwa, kwa sababu watoto walikuwa wanaingia na kutoka, yeye wanamwacha pale pale.
Walimuita kaka mkuu, na mpaka siku tunaondoka ilibidi wafanye sherehe ya kumshukuru Mungu, akaweka na keki na soda kwa sababu sasa ilikuwa ni kaka mkubwa sasa na yeye amepata nafasi ya kurudi nyumbani. Na tunamshukuru Mungu kwa hiyo safari ya maisha ya huyu. Katika historia yake nataka niwakumbushe tu, si kwa umakini, kwa umuhimu sana, kwamba hakuwa na mchumba wala mtu yoyote. Asijitokeze mtu akasema sasa samahani kidogo nilikuwa na miadi naye. Namshukuru Mungu sana. Yeah. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa neema hii. Niwashukuru sana. Okay, kwenye hii ibada nimeona jina langu limetajwa tajwa sana. Sasa kwenye hii shughuli jamani, mimi ninafikiri moyoni anayepaswa kupokea pongezi nyingi ni huyo mwanamke. Yeah. Huyu mwanamke anapaswa kupokea pongezi nyingi sana kuliko hata zile nilizopewa na maua yote yale niliyoambiwa. Yeah, I don't deserve. I don't deserve. Si stahili, kwa sababu nikimwangalia toka alivyoanza mwezi wa 7 kuwa hospitali na madawa na kila kitu, baadaye anakuja anapewa mtoto. Tulimpata mtoto kwa njia ya operation, na kama mnavyofahamu wamama wengi ambao mmepata uzao au ndugu zenu wamepata uzao, aliyefanyiwa upasuaji anahitaji muda wa kurecover, si ndio? Sasa ilikuwa tofauti kwa huyu, yaani ametoka tu hospitali anaingia hospitali, yaani ametoka hospitali moja anaingia hospitali nyingine. Na unapo unajiuliza sasa, Mungu itakuwaje? Itakuwa tena tunaanza kuguza watu wawili? Lakini Mungu akasema katika mwiba huo huo neema yangu inakutosha. Yeah. Kwa hiyo alipona kimiujiza, tunaenda Nairobi kwa ajili ya matibabu. Nikawa najiuliza itakuwaje kama hali yake itabadilika na yeye sasa, maana hajatulia. Amezinduka tu hivi, kapewa taarifa, haya umepewa discharge, panda gari na mume wako, shukeni hospitali. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira hayo. Kimsingi mimi sipaswi kupokea shukrani yoyote, sipaswi, sistahili. Aliyepambana ni huyu mwanamke. Kwa hiyo ninaomba tu kwa heshima ya huyu mwanamke wote tusimame, alafu tumpigie makofi. Yeah. Asanteni, naomba mketi. Yeah. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na nitaka niwataje watu wachache kwa namna ya shukrani kabla tujaondoka mahali hapa kwenda kumhifadhi kijana wetu. Nimemaliza na mke wangu, asante kwa kusimama na kijana wako. Ya, umempenda na umefanya kila kilichowezekana. Kuna maagizo tulikuwa tunapewa na madaktari, halikupungua hata neno katika kutimizwa kwake, kwa maana ya kwamba kama tuliambiwa weka dawa mils 0.5 itapimwa hata kwa kuwekwa kwenye mwanga na kufanywa hivi iwe 0.5, yaani itafanywa namna yoyote ili kuzingatia masharti ambayo tumepewa. Hiyo si ni kazi kubwa jamani? Yeah. Mimi huko nilikuwa nahangaika, naona huku tunarukaruka luweluwe, huyu huku yuko na every day, every Sunday, every Sunday, every day of the week yuko hapo. Na baba akawa ananitia moyo, bwana ese, weka mambo sawa ese. Yeah, usije ukajifanya unarukaruka huko alafu baba nilizingatia. Yeah. Naomba nilishukuru kanisa la Calvary Temple, kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa mahali ambapo ninachungwa, kwa namna ambavyo wamesimama na sisi toka waliposikia taarifa hizi.
Na walipotubeba kama watoto wa hapa na watenda kazi katika nyumba hii ya Bwana. Nawashukuru sana baba na mama, asanteni sana. Nashukuru kwa maombi, kwa kupiga simu, kwa kuja nyumbani, kwa kutoa sadaka na kila jambo jema ambalo mmelifanya. Mungu awabariki. Viongozi wa kanisa, Mungu awabariki sana. Idara za kanisa, Mungu awabariki sana. Washirika wenzangu wa Calvary Temple, Mungu awabariki sana. Kanisa la TAG ngazi ya section, jimbo na taifa, Mungu awabariki sana. Asante. Mungu awabariki, namaanisha.